Habari, nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya uimbaji sauti na muziki. Karibu. Inaweza kuwa ukakosa muda wa kufanya mazoezi na wenzako katika kwaya au katika vikundi kwa sababu ya ratiba yako kuwa ngumu. Tunajua wakati mwingine unatamani sana ufanye mazoezi na wenzako, lakini kulingana na kazi tunazofanya tunatofautiana, ratiba zinakuwa ngumu, unajikuta unakosa muda wa kufanya mazoezi. Lakini habari njema ni kwamba leo nitakupa ratiba rahisi sana ya mazoezi ya pumzi kwa mwimbaji mwenye malengo. Na ratiba hii itachukua ni dakika 10 tu. Dakika 10 tu. Nikuulize swali, kweli mtu wa Mungu, siku nzima unaweza ukakosa kabisa dakika 10 za kufanya mazoezi? Kweli wewe utakuwa na malengo? Una malengo kabisa, umejiwekea malengo, ukakosa dakika 10 kwa siku, ukakosa dakika 10 za kufanya mazoezi? Mtu wa Mungu, nashindwa kuamini kitu kama hicho. Ninaamini unaweza ukazipata. Ndio maana leo nimekuletea hizi dakika 10 ambazo ni ratiba rahisi sana unaweza kufanya. Sasa iko hivi. Unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza wote tunajua ni lazima umshukuru Mungu kwa kukulinda usiku wote. Amekulinda Mungu, umeamka salama. Tunamshukuru Mungu, Mungu wa mbinguni. Unafanya maombi kwa kumshukuru Mungu. Baada ya kufanya ibada, ukishaamka unafanya ibada. Baada ya kufanya ibada, sasa kinachofuata unaanza hizi dakika 10, hii ratiba rahisi, hizi dakika 10. Sasa unaanzaje? Kitu cha kwanza kwenye hizi dakika 10, utatumia dakika 2 kunyoosha mwili. Si ulikuwa umelala, sasa umeshaamka, mwili lazima ukae sawa, unanyoosha mwili, unanyoosha viungo, unajinyoosha, unafanya najua unaelewa mazoezi ya kunyoosha mwili, unatumia dakika 2. Baada ya hapo unachukua tena dakika 3. Unachukua dakika 3, unafanya zoezi mojawapo la pumzi kati ya yale tuliyokwisha kujifunza, lolote mojawapo unatumia dakika 3 kufanya hilo zoezi la pumzi. Baada ya hapo unachukua dakika 4. Dakika 4 hii utaimba key ya juu au utaimba key ya chini. Utaanza kuimba key ya juu, wimbo wote imba key ya juu, ile sauti inayopanda, na baada hapo tena unashuka unaimba key ya chini kabisa, chini kabisa. Hizo hapo unatumia dakika 4. Na mwisho kabisa unatumia dakika 1 kupitisha maji ya uvuguvugu. Unakuwa umemaliza dakika 10. Ratiba rahisi sana, ninaamini haitakushinda. Sasa hii ratiba rahisi unafanya asubuhi, unafanya na jioni, kila siku, kwa sababu wewe una malengo, una malengo. Kwa hiyo nimependa leo nikupatie hii ratiba rahisi kwa mazoezi ya pumzi, na ninaamini hautapata tena kwamba eti umepata kisingizio eti haumekosa muda wa kufanya mazoezi. Hapana, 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 hapana. Hii hapa itakufaa katika safari yako ya uimbaji. Ninaamini umenielewa na nipende kutakia mafanikio mema katika mafunzo haya, na Mungu akubariki.